Ningependa kusema hivi kwa mambo ya by election ya Kiambaa. Tumeona mambo na Jubilee wanataka kushikana na ODM. Ningependa kusema kwa viongozi wale wa Mount Kenya. Tumeona mkiongea mambo na kingpin each and every day. Mimi nataka niwaambie viongozi wakina Mwangi wa Iria na wale wengine. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta bado yuko kwa power. Huyo ndio mfalme wa Mount Kenya. Hii mambo ambayo mnatuletea kila siku tunasikia oh, sijui mnatafuta kingpin. We don't want to listen to those nonsense. Nataka niseme hivi, tuko na by election ya Kiambaa. Tuko na kijana pale anaitwa Kariri Njama. Tunataka viongozi wote waende wa support huyo kijana, aende achukue hiyo kiti ya Kiambaa, tupeleke Jubilee mbele. Sisi kama masapota wa ODM tuwezi make collusion na watu ambaye wanapigwa kila siku kwa manyumba zao. Jubilee walipigwa juzi kwa nyumba yao. Tena saa hizi kuna watu ambaye wanachora ati Jubilee ipigwe. Mimi nataka niambie kina Murathe Maina Kamanda, lazima mjitokeze, mwende msaidie Kariri Njama achukue hii kiti to make Jubilee irudi kwa njia ambayo inastahili. Wale wabunge ambayo wanapinga Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta hawana nafasi kuchaguliwa huko Mount Kenya. Kwa hivyo nataka niambie viongozi wote wa Mount Kenya, mrudishe Jubilee kwa njia, wacheni kutafuta mambo ya kingpin. Kingpin ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ile jambo ambayo inaendelea kwa Jubilee inasemekana hivi, wewe Mheshimiwa Rais, wewe unatumia wale madio na madisi badala ya kutumia viongozi ambaye walichaguliwa kuwakilisha maslahi ya wananchi wa chini, wewe unatumia akina Kibicho na unatumia wale wakina sijui akina nani. Viongozi wa Mount Kenya wanalia, Mheshimiwa Rais, wanasema wewe uwasikilizi. Kwa hivyo nataka niambie Mheshimiwa Rais, lazima usikilize hawa viongozi wa Mount Kenya, wacha kutumia ma DC na madio au wajui politics. Kwa hivyo naambia Mheshimiwa Rais, tumia viongozi ambaye walichaguliwa wafufue hii Jubilee. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hazitengeneza coalition na party ambayo imekufa. Kwa hivyo nataka niambie viongozi wa Mount Kenya, lazima mkuwe serious. Tunaangalia serious na kiti ya Kiambaa. Huyo kijana anaitwa Kariri Njama, is a popular candidate, lakini mkienda kukosa kumkampenia atashinda aje kiti? Kwa hivyo sisi kama vijana wa ODM tuna support Kariri Njama huko kwa kiti ya Kiambaa, na hiyo kiti mimi niko na hakika Jubilee watachukua asubuhi na mapema, tuangamize hii chama inaitwa UDA ambayo inatangatanga huko Mount Kenya kuangamiza Wakikuyu. Kwa hivyo in my few remarks, Kariri Njama ndio mbunge wa Kiambaa. Viongozi wote wa Kikuyu lazima waende wa support Kariri Njama. Asanteni.